Najua unafahamu kuhusiana na haya ambayo yanaendelea huko ulimwenguni hivi sasa, pale Marekani na katika mataifa mbalimbali pia kuhusiana na blacks pamoja na white people, wanazungumzia wazungu wenzetu, kuna black Americans, na ilitokea ile tukio la George Floyd ambaye alikandamizwa kwenye shingo kwa kutumia goti na askari mmoja huko Minnesota, Marekani, na hadi kufariki dunia mara baada ya kukosa pumzi. Kila mtu amekuwa akitumia njia yake kuweza kuonesha kwamba hawakubaliani na ubaguzi wa rangi ambao uliweza kuchukuliwa ama kuendelea dhidi ya Floyd, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa imeendelea kuonekana kuwa sio cha kiungwana kutokana na watu weusi pamoja hata na wazungu huko Marekani kuendelea kufanya maandamano ambayo kwa kiasi kikubwa yanaonekana ni njia mojawapo ya kuonesha kutokuridhishwa au kukubaliana kabisa na kile ambacho kilifanyika na polisi nchini humo. Lakini asubuhi ya kuamkia jana, Simba wameungana na klabu mbalimbali kubwa barani Ulaya ikiwemo Chelsea na Liverpool kupinga tukio hilo la ubaguzi wa rangi na mauaji ambayo alifanyiwa Marekani mweusi George Floyd Mei 25 huko Minnesota na polisi wa nchi hiyo. Kabla ya kuanza kwa mazoezi, wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa ni mazoezi ya asubuhi. Wachezaji wa Simba walitengeneza alama ya kupiga goti moja ikiwa ni ishara ya kutoa ujumbe wa kutaka haki itendeke kwa watu wote pasipo ubaguzi wowote wa rangi huko ulimwenguni. Wekundu hao wa Msimbazi Simba walishuhudiwa wakiwa wametanda kunako uwanja wao wa Simba Mo Arena pale Bunju, na wachezaji hao wa Simba walipigwa ama walipangwa pia na wasimamizi wao ili kupata umbo ambalo lilibeba ujumbe wa kupinga ubaguzi wa rangi wa imetosha, sote ni binadamu. Tofauti na Chelsea ambao walitengeneza alama ya H wakiwa na maana ya humans, na Simba haikuwa hivyo, kwani kila mchezaji alitakiwa awe sehemu ya ujumbe bila kuzingatia uchora kama ilivyokuwa klabu nyingine. Wachezaji wa Liverpool wenyewe walizunguka mduara wa katikati ya uwanja na kupiga goti ikiwa ni maana ya sote ni binadamu, tunapaswa kuwa wamoja. Floyd ambaye ni raia mweusi wa Marekani ambaye kifo chake kimesababisha maandamano makubwa Marekani alikufa kutokana na ukosefu wa hewa ama pumzi safi. Kwa mujibu wa uchunguzi wa maiti yake, alifariki kwa kukandamizwa na goti shingoni na mgongoni na maafisa wa polisi wa Minnesota. Uchunguzi wa kimatibabu uliosimamiwa na familia ya Floyd umebaini hilo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi huko Marekani huambii chochote kuhusu maandamano wanayoendelea kuyafanya kila uchwao ambao wameyafanya kulingana na hicho ambacho kimefanyika, na kwa kiasi kikubwa naamini sasa hii ni moja kati ya kitu kwa Marekani wameamua kuonesha usawa, lakini pia hali halisi ambacho kinaendelea kuhusiana na Floyd na hali halisi ya kile ambacho kinachukua nafasi. Lakini pia wote wametaka kufahamu Floyd ni nani, George Floyd ni nani. Tunafahamu kuhusu swala hili, maafisa wa polisi wanaohusiana na kifo hicho ambacho wanadaiwa wote walihusika kwa mujibu wa matokeo ya uchunguzi binafsi ya maiti ya hatua ya Chauvin alichangia kifo cha wiki iliyopita cha Marekani mweusi George Floyd ambaye ilisababisha maandamano makubwa nchini Marekani. Katika video iliyozua adhabu, Chauvin, afisa mzungu wa polisi, anaonekana akimzuilia chini Floyd akitumia goti lake kwenye shingo, huku Floyd akilalamika kuwa hawezi kupumua. Lakini Chauvin ambaye tayari amefutwa kazi kwa kutelekeza mauaji ama kuyatekeleza mauaji bila kukusudia, ambako hakuwa pale ama peke yake, alikuwa na wenzake. Alikuwa ameandamana na maafisa wenzake Thomas Lane Jaive na J Kueng Tung Thong ambao wote walishuhudia kukamatwa kwa Floyd kuingilia kati, hali iliyosababisha kifo chake. Maafisa wote wanne wanahudumia kitengo cha polisi cha Minneapolis MPD baada ya video ya tukio hilo, baada ya kanda ya video kutolewa na mkuu wa MPD Medaria Arredondo waliofutwa kazi. Jumaa wiki iliyopita, Chauvin alikamatwa na kushitakiwa kwa mauaji bila kukusudia, lakini maafisa watatu waliosalia Walifanywa nini? Hilo ni swali la kujiuliza. Kwa nini maafisa watatu kati ya wanne bado hawajachukuliwa hatua wakati familia ya George Floyd inakabiliwa na majonzi? Aliuliza Alice Garza, mmoja wa waanzilishi wa vuguvugu la Black Lives Matter. Hilo ndilo swali ambalo pia Philonise, ndugu wa marehemu George Floyd, anajiuliza. Nataka kujua ikiwa ndugu yangu anatendewa haki, ikiwa maafisa wote wanaohusika na kifo chake watakamatwa au kufungwa. Philonise alikiambia kituo cha television cha CNN siku ya Jumapili akieleza swali hilo kwa mkuu wa kitengo cha polisi cha Minneapolis. Hakuna hata mmoja kati ya maafisa watatu anayeshitakiwa kwa kosa lolote licha ya shinikizo kutoka kwa familia ya Floyd na waandamanaji hao ambao baadhi yao wamepeana kuendelea na maandamano hayo hadi pale maafisa watakapokamatwa. Maafisa wote watatu walionekana katika video inaonyesha kukamatwa kwa Floyd. Stakabadhi za kisheria zinajumuisha jukumu la kila mmoja katika tukio hilo ambalo linasababisha kifo. Baada ya mwenye duka kuwasilisha malalamishi kwamba baada ya mtu aliyejaribu kumlipa kwa kutumia dola 20, maafisa wa kwanza kufika dukani hapo walikuwa Lane na Kueng. Msimamizi wa duka hilo anawafahamisha kuwa mshukiwa Floyd alikuwa ndani ya gari lililoegeshwa hatua chache kutoka duka hilo. Walipomfikia walimpa taa akiwa na watu wengine wawili ndani ya gari. Polisi wote walikuwa wamevalia kamera inayorekodi mienendo wakiwa kazini. Kanda hiyo kufikia sasa haijatolewa kwa umma, lakini ziliwasilishwa kwa wachunguzi wa kesi hiyo. Kwa mujibu wa stakabadhi za kisheria, Lane anazungumza na Floyd ambaye alikuwa amekaa katika kiti cha dereva, huku Kueng akizungumza na mtu aliyekuwa amekalia kiti cha upande wa abiria. Dakika chache baadaye, Lane alitoa bastola yake na kumwelekezea Floyd akimtaka anyanyue juu mikono yake. Floyd aliitika agizo hilo na Lane akarejesha bastola yake. Lane mara baada alitaka atoke ndani ya gari huku akionyesha ishara ya kutaka kumfunga pingu. Ni hapa ambako Floyd alijaribu kupinga hatua hiyo kwa mujibu wa mashitaka rasmi. Baada ya kufungwa pingu, video ilimuonesha Floyd akichuchumaa kutia amri ya Kueng. Maafisa wengine wawili, Chauvin na Thao, waliwasili muda mfupi baadaye. Baada ya kufungwa pingu, Bwana Floyd alikubali kushikwa huku Bwana Lane akieleza alikuwa kamatwa na kutoa pesa bandia. Ni wakati maafisa wa polisi walipojaribu kumwingiza Bwana Floyd katika gari la ndiposa mvutano ukatokea. Baada ya mvutano kidogo na kujaribu kumwingiza Floyd ndani ya moja ya magari ya polisi, Chauvin alimzuia chini uso kwa uso na mwanamume huyo ukiwa umebamizwa sakafuni, naye Lane akashikilia miguu yake na Kueng akazuilia chini sehemu ya mgongo. Thao alikuwa amesimama kando ya gari hilo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha kwamba watu hawa wanastahili kuweza kufungwa kwa pamoja. Simba Sports Club wanaungana na watu wote ulimwenguni, na baadhi ya watu pia wakiwemo mastaa kutoka hapa Tanzania wameungana na watu wengine mbalimbali ulimwenguni kuweza kupinga vikali masuala haya ya ubaguzi wa rangi.
Football. Okay. No, this week we went into another component of football. The first 4 days were endurance, stamina. From this week we went into a higher intensity. We had some 11 against 11 between ourselves yesterday morning. Today was recovery. It was an easy, easy session. And tomorrow, Friday and Saturday, the intention will even go higher up to throw back on Sunday. We also integrate the tactical part in the training sessions because the first 4 days was only, or the focus was more on the physical. Now it's a mix between high intensity and tactical things on training. You can see that two guys are training individual because they came a little bit later than the rest, so they have to catch up. From tomorrow, the two guys will be integrated in training sessions, in the normal training sessions. What else can I say? Chama will be back on June 8th, so that means he has almost 10 days. He's 10 days behind of the others. He has an extra individual program he has to do at home.
And when he comes, he will be training individual before he will be integrated in the training sessions, so he's running behind. Shiboub is still an issue. The country of Sudan is still in a very strong lockdown, so it's not a positive story that we will have him back soon. So it will take some extra time. And for the rest, the good part is that everyone is fit. Until now, we don't have any injuries, so that means that the work we do step by step is increasing, but without any injuries. Fatigue, of course, when you go into preparation, training sessions are or the quantity of training sessions is higher than in a normal season or in the competition period. So it's normal that guys have fatigue, but no injuries. So that means everyone can train, everyone can do every time the tactical sessions as well. So that's what I want to keep, because if someone gets injured, that means he will miss 1, 2, 3, 4 sessions, and then his level is dropping down again. So we have to keep everyone fit until the start of the league, and so we can pick in the first game the best 11 to start the league again on June 14.